Ebana, mazito yazidi kufichuka kuhusiana na mahusiano ya Haji Manara pamoja na Zailisa. Sasa hivi tunajua vizuri kabisa kwamba kuna mgongano na hakuna maelewano mazuri kabisa kati ya Zailisa pamoja na Haji Manara, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiposti majungu, akiposti kejeli kuhusiana na mpenzi wake. Lakini haswa kwa Zailisa, ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram utakutana namna ambavyo anawasema wanaume kwamba hawana mioyo na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo Zailisa anaviposti sasa hivi, na ni wazi kabisa kwamba anatuambia Watanzania kwamba wamegombana na hawapo vizuri na Haji Manara. Sasa tumepata chanzo na Hamisa amehusishwa katika chanzo hicho cha magombano au marumbano kati ya Haji Manara pamoja na Zailisa. Unajua juzi tu hapa Hamisa amefanikiwa kufunga ndoa, na ndoa ya Hamisa ilikuwa ni moja kati ya ndoa kali kabisa. Imefanyika sherehe kubwa na of course kulikuwa kuna event tatu. Event ya kwanza kabisa ilikuwa ni event ya Hamisa kupokea mahali, event ya pili ilikuwa ni event ya ndoa, lakini pia event ya tatu ilikuwa ni sherehe sasa ya harusi, na tumeona watu wengi sana ambao walihudhuria katika hiyo harusi. Na unakumbuka wazi kabisa kwamba Zailisa alihudhuria katika harusi ya Hamisa Mobeto, na ukiangalia kwenye hizi hapa picha ambazo Zailisa alipiga, utaona watu wengi sana walimsifia Zailisa na wakasema kwamba yani Zailisa, kama wewe ndiye ambaye unaenda kuolewa kwa jinsi ambavyo umependeza na vitu kama hivyo. Sasa kumbe zile comments ambazo Zailisa alikuwa anaziona kwenye harusi ya Hamisa Mobeto kwamba watu wengi wanamsifia kwamba yeye pia amependeza na ana muonekano wa kibibi harusi, itabidi afanye juu chini aongee na Manara naye pia aolewe. Sasa unajua ndoa ya Hamisa Mobeto ilifanya kila mwanamke atamani kuolewa. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi sana. Kuna wanawake wengi sana ambao wanatamani kuolewa baada tu ya kuitazama ndoa ya Hamisa Mobeto. Sasa moja kwa moja katika hao wanawake wanaotamani, inasemekana kwamba pia Zailisa alikuwa anatamani sana kufunga ndoa na Haji Manara. Sasa baada ya hiyo ndoa ya Hamisa Mobeto, Zailisa akarudi pale kwake na akaanza kuongea na Haji Manara pia kwamba Haji Manara, mume wangu, ninaomba ufanye juu chini na mimi uweze ukanioa kabla ya Ramadhani. Unajua Haji Manara na Zailisa of course wameishi kama mtu na mpenzi wake zaidi ya mwaka mmoja naona hadi sasa hivi. Sasa Zailisa alikuwa anataka ndoa kama vile kwa Hamisa Mobeto ilivyotokea, na Haji Manara inaonekana hayuko tayari, na hicho ndio chanzo kikubwa kabisa cha ugomvi. Hivyo Hamisa amechangia kuvunjika kwa mahusiano ya Haji Manara pamoja na Zailisa. Hilo jambo limekaaje kwako hapo chini? Tukutane kwa pamoja. Zailisa anatamani sana siku moja aweze kuvaa nguo za harusi apendeze kama vile kwa Hamisa Mobeto, na hilo ndio jambo ambalo linamuuzi sana Zailisa, na anaona kama hapendwi tena na Haji Manara, ndio maana amekuwa akifosi sana ndoa na Haji Manara, na Haji Manara ni kama yuko busy, ndio maana ugomvi wao huo umetokea. Ebana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi WHD, na hii hapa ni channel yangu, channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.